FEISAL na AZIZI KI, mipango yetu.
FEISAL na AZIZI KI.
Anamaliza mkataba na mpaka sasa hajasaini mkataba.
AZIZI KI.
Amefanya kitu gani? Sisi tunaamini kwamba mchezaji akiumia tunapewa ripoti na madaktari, na Simba Sports Club tuna timu ya madaktari very professional, madaktari wa kiwango cha hali ya juu ambaye anaweza akaenda hata kufanya kazi katika hospitali ya Apollo pale India. Ni madaktari wa kiwango cha hali ya juu mno. Kwa hiyo daktari akituambia fulani kaumia, basi fulani anakuwa ameumia. Henock Inonga Baka ni mchezaji wa Simba Sports Club mpaka uchaguzi mkuu wa Tanzania kwa maana mwaka 2025. Na sisi kama Simba hatujapokea ofa yeyote. Hii pia nayo imekuwa ni moja ajenda ya kwamba Inonga amepata timu walabuni, maneno yamekuwa ni mengi. Sisi Simba Sports Club hatujapokea official offer kutoka klabu yeyote ikimtaka mchezaji wetu, na sisi iko wazi kwamba tunafanya biashara ya mpira wanayofanya wakubwa wenzetu, biashara ya kununua pamoja na kuuza. Ikitokea imekuja ofa inamtaka Henock Inonga Baka, tunaangalia maslahi ya pande zote mbili kwamba tukimuuza tunapata kitu gani, tukibaki naye faida ni ipi, na je, kwa sasa tunaweza kupata mtu mwingine kama Henock Inonga Baka. Tunafanya tathmini kubwa, tukijiridhisha tunafanya maamuzi. Kwa sisi hilo eneo hatumng'ang'anii mchezaji kama una mikono inakuuma?
Mashine ya kuongea.
Mazoezi haya.
Twende tuendelee.
Hatumng'ang'anii mchezaji kama ulifungishwa naye ndoa. Sisi tunaangalia maslahi mapana ya mchezaji na maslahi mapana ya timu. Kwa hiyo so far status ya Henock Inonga Baka bado ana mkataba na Simba Sports Club mpaka 2025 na hatujapokea ofa yeyote. Ikija ofa tutakaa, tutazungumza na tutafanya maamuzi yaliyo sahihi. Kusema anajivunja, amejivunja ni kumchonganisha mchezaji pamoja na mashabiki. Na sisi huwa tunaamini katika utawala bora, tunaamini katika urafiki. Tusingependa kuona mchezaji wetu anaondoka katika klabu yetu nyuma akiwa ameacha taswira mbaya. Tunapenda mchezaji akiondoka Simba anaendelea kubaki kuwa shujaa wetu.
Ahmed.
Ulipania alama eh?
Hapana, si msemaji tunataka kupata ufafanuzi. Ahmed. Kama nimemwona Kibu ana BMW X3 imetoka Madadi Motors,
BMW X3 mpya. Sijui Kibu ni tajiri sana. Kibu
sio ndo sehemu ya usajili?
sijui Kibu ni tajiri mno. Nchi hii ukitoa tajiri namba 1 Mohamed Dewji, anaweza akaja Kibu Dennis. Kwa hiyo ana uwezo wa kumiliki gari ya aina yeyote. Mmemwona wapi?
Mtaani. Tumepishana naye leo.
Anaendesha namna hii. Alhamdulillah. Na hiyo ndio Simba Sports Club. Ukitaka kuendelea kuendesha IST, baki katika timu zako. Lakini ukitaka kuendesha magari ya kifahari mjini hapa Tanzania ikuheshimu, njoo Simba Sports Club.
Ahmed, swali la mwisho. Kuna story
Na mimi nakupa kazi, fanya tathmini, ni wachezaji wa timu gani wanamiliki magari makali Tanzania hii. Fanya tathmini, ndio utakuja kuona tofauti ya Simba Sports Club na vilabu vingine. Kuna wachezaji wanatumia school bus hapa. Timu kubwa wanatumia
ligi kuu hapa
school bus. Wamepewa kavits kamoja, mnaambiwa nyinyi si mnaongea Kifaransa, mtakuwa mnapitiana kwenye hichi kidude. Wanakaa wanajazana hivi. Lakini Simba
Tanzania hii.
Dar es Salaam. Tanzania si mbali. Hapa hapa Dar es Salaam. Mkipewa sana mmepewa Noah ya mwaka 2002. Lakini Simba Sports Club, my brother, watu wanaishi maisha ya kifalme sana.
Ahmed, swali la mwisho. Kuna story watani zenu wa jadi Yanga wameanza kutamba na ukiconnect dot ni kama mnaozungumzwa ni nyie, kwa sababu wanasema usajili wa msimu huu kuna usajili wanaofanya kufurahisha nafsi zao na utambulisho wake utakuwa kwenye jengo moja opposite left Dar es Salaam.
Hiyo mbona kama ishabadilika? Hebu ukawaulize sasa hizi. Sababu target yao sisi tulikuwa tunajua ni Kibu Dennis.
Ndio alikuwa mtambulisha kwenye jengo.
Walipolala ndipo tumeamkia sisi Simba Sports. Target yao ilikuwa ni Kibu Dennis Prosper. Imekula nguzo. Imegonga mwamba.
Imegonga rebound imerudi.
Kibu Dennis aliwaambia kama mnanitaka mimi, uzeni hilo jengo lenu la hapo Bwawani, hela mnipe mimi. Hii sio masiara. Walimfuata, tunakutaka tukusajilie. Kibu akasema sawa. Ukibandika picha mimi napata kitu gani? Unajua tuwaumize roho. Alafu najua wewe Kibu mchezaji mzuri. Alafu inakuwaje? Yaani mimi napata nini? Akaona wana maneno mengi. Akawaambia very simple mathematics. Lile jengo lenu la pale Bwawani, hata kama linajaa maji it's fine. Nyie uzeni lile jengo au nipeni hati ya lile jengo, mimi niwe mmiliki, ndio nitakuja kwenye klabu yenu. Hawajarudi mpaka leo. Wewe ushasikia tena stori za kubandika bango la mchezaji? Zimekufa kifo cha kawaida. Hawazungumzi tena. Kibu kawayeyuka. Huwezi kumsajili mchezaji anayetakiwa na Simba wewe. Yaani sisi tunamtaka mchezaji, wewe uje na shilingi mia mia zako umchukue huyo mchezaji. Dunia igeuke. Haiwezekani. Haiwezekani lama. Hii Simba sio ya kawaida. Najua sisi tumetetereka kidogo hapa kwa miaka hivi karibuni, miaka mitatu hii. Lakini vitu vingi vya msingi vimebaki pale pale. Sisi kama Simba, status yetu ya ndani imebaki vile vile. Wachezaji wanapata stahiki zao mara 10,000 ya wachezaji waliopo katika timu nyingine. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mtu asije akachukulia poa poa kwamba wale hawana matokeo mazuri itakuwa na fedha hawana. Wasijidanganye. Na Kibu Dennis amewatoa knockout. Kwa hiyo kama kuna mwingine yeyote watamchukua hapa, huyu ni mchezaji ambaye Simba Sports Club tumeshamtoa Sanda Kalawe, ndio wao waje wamchukue. Lakini mchezaji ambaye sisi tunamtaka hawezi kumchukua.
Taarifa zinasema kwamba dirisha kubwa mmepanga kuvunja benki, maana yake kwamba mtaka kuandika historia ya usajili, kusajili wachezaji wenye pesa, wenye gharama kubwa, mojawapo wa nje pamoja na ndani, na mojawapo ni Feisal Salum ambaye anatajwa.
Kuna Feisal na AZIZI KI, mipango yetu.
Feisal na AZIZI KI.
Anamaliza mkataba na mpaka sasa hajasaini mkataba.
AZIZI KI.
Yes. Mpaka sasa hajasaini mkataba na amegoma kusaini mkataba. Simba Sports Club tunaanza kumtazama kwa jicho la uchu.
Kwa mnapeleka ofa au mmeshazungumza naye?
Ni free agent, unaokota tu wa. Feisal ndio bado ana mkataba na timu yake. Hayo yanahitaji mazungumzo sana. Sijui maneno. Lakini huyo mwingine ambaye amewagomea kusaini na hawasemi kwamba Azizi Mtoni kwa AZIZI ALLY amegoma kusaini mkataba. Na kama amegoma kusaini mkataba, tafsiri yake anataka malisho mema. Malisho mema atayapata Simba Sports Club. Tunaanza vita rasmi.
Sawa, tumalizie. Neno kwa wanasimba, hawaji uwanjani sasa hivi Chamazi.